Sofa, nimefurahishwa sana na utendaji wa kazi yako. Bila shaka nitakupa ofa.
Bwana, Ulaya, nashukuru sana mkuu wangu, neno lako sheria kwangu mimi, amani iendelee.
Snigo,
Yeah.
ongera kwa kazi bora.
Ah, hiyo inajulikana mkuu. Acheni.
Hebu nikuulize swali.
Uliza tu, sio na sisi, uliza.
Nani anayekuletea pombe wewe?
Unajua mkuu, mimi bwana, mimi kabla sijazaliwa naishi tumboni kwa mamangu. Mama alikuwa mlevi, anakunywa sana pombe. Kwa mwisho wa siku zile pombe zikawa zinaniasi ndani kwa ndani. Nimekuja nimezaliwa najikuta mlevi automatic tu. Lakini kusema kwamba mimi mlevi, mimi sio mlevi. Si eti Zakayo.
Toka lini? Wapi? Mbona shirikisha? Baba, imeanza lini? Mchezo tuliza huo. Unaupeleka mbio. Mchezo bado mbichi, bado mapema. Ushasikia mambo ya bonasi, mambo ya ofa, tayari unaanza kuniongezea ongezea mambo mengine, naonekana mambo ya na uzito uzito, sitaki. Na sitaki upambe na wewe, sitaki ushari. Mimi Mzalamu, wewe wapi? Hatujuani. Achana na mimi.
Yeah, lakini Zakayo, mimi rafiki yako ninikana.
Ah!
Nashukuru.
Unanifanya mimi sina akili. Sawa, atafahamika tu. Kijana unaitwa nani?
Wewe si unaulizwa unaitwa nani?
Naitwa Garibu Bilali aka GSM.
Mama kaua.
Hivi unajua hii nyumba tulikupa kwa ajili gani?
Ndio najua dada.
Sasa kwa nini unajaza watu? Na unajua usiku wa leo tulikuwa tunataka tuje kuhifadhia maiti zetu.
Mimi naomba mnisamehe kwa sababu najikuta tu naingiwa na huruma.
Siwataki.
Nyegere, Nyegere. Unakumbuka mara ya kwanza uliniambia unaitwa nani?
Baba unapiga kama nyani, kono lako kama nyani. Ngungurasha. Acha kishoka, acha naongea.